Ahlan wasahlan marhaban bikum ya ayuha mushahiduna alkiram. Kila hatua nyumba inapoendelea, basi nakuletea update kabisa. Kama pale juu kulikuwa bado tujamaliza tofali za juu nne zile pale, lakini vile vile foundation ama ukuta wa fence ulikuwa bado haujafika level hii hapo. Leo twende tukaikague nyumba hii ndani, vyumba vyake uweze kuviona vizuri. Lakini wewe ulikopo nchi ya nje kabisa, Canada, Marekani, UK na nchi zote ambazo zimeweza kuendelea, nchi za Kiarabu, Gulf City na nchi zingine ambazo zimeweza kuendelea. Ukihitaji nyumba sasa hivi, unataka nyumba ya kununua, basi upo uwezekano kupitia Swaif Souq tukakujengea nyumba. Yaani tukakutafutia kiwanja sehemu nzuri na tukakijengea nyumba, tunakuuzia kwa mujibu wa ramani unayotaka, kwa mujibu wa mtaa unaotaka. Wengi wameweza kununua nyumba, lakini mimi mtaa sijaupenda. Mtu ananunua nyumba baada ya siku mbili tatu, mtaa sio mzuri, anatamani kuiuza na anaiuza kwa bei ya hasara. Maana yake unaponunua kitu alafu ukataka ukiuza, kwa vile unataka kukiuza kwa haraka, basi utakiuza kwa bei ya hasara. Sasa epukana na hilo tatizo. Sasa hivi ukitaka kununua nyumba, nione mimi Swaif Souq. Bwana Swaif, nataka ninunue nyumba bwana, ramani iwe hivi hivi hivi, itakuwaje bwana? Acha nikujengee nyumba kama hii. Tunazingatia material. Wala usije kaja ukawaza kwamba Husni anajenga nyumba za kuuza kwamba hazingatii material. Mimi najenga nyumba kwa uadilifu na shahidi Rabbi. Umeelewa vizuri? Sasa tunaingia hapa. Tumeingia hapa. Hii tumemwaga slabu kama jinsi unavyoona, na hapa tumeweza kuingia. Huu ni ukumbi. Ukumbi ni mkubwa sana. Yaani ukumbi mkubwa sana. Video inayofuata nitakuja kuichambua ramani, ukubwa wa nyumba pamoja na vyumba vyote. Nitavipima, alafu nitakupa hesabu ya nyumba nzima na ukubwa gani na kila kitu, na nitapost na ramani yake. Umeelewa vizuri hapo? Sasa huu ni ukumbi. Ukitoka ukumbini hapa kuna korido ya kuweza kugawa. Hichi hapa ni chumba. Ukiona chumba, lakini hichi ni chumba master. Chumba master, chumba ni kikubwa na choo ni kikubwa kama jinsi unavyokiona. Tukitoka hapa sasa tunakuja kwenye choo cha public, ambapo choo cha public hichi hapa kuna kikwapa pale pana mlango, hichi ni choo cha public. Tukitoka hapo kuna chumba single. Hichi ni chumba single kama jinsi unavyoona. Ni jumbi katika shamba la Mwinyi. Tukitoka hapa kuna dining, bonge moja ya dining. Umeona dining ndugu yangu hiyo? Dining hapo. Ukitoka dining hapa moja kwa moja unaingia kwenye chumba chingine master. Vyumba vitatu ni master humu ndani. Hichi hapa chumba master, hapa choo chake, hichi hapa ni chumba. Tukitoka hapa chumba cha nne tunamaliza hichi hapa pia ni master, na hichi hapa ni chumba chake. Tukitoka hapo sasa tunakwenda moja kwa moja jikoni. Ndugu yangu, umeona hapa ni jikoni. Jiko ni kubwa sana, la futi 13 kwa futi 12 kama jinsi unavyoona, jiko ni kubwa sana. Lakini hapa ni canopy ya nyuma kama jinsi unavyoiona. Nyumba ni kubwa kweli kweli, lakini eneo lake ni kubwa kweli kweli. Tukiacha hivyo, hapa tunakuja kutengeneza jiko la nje pamoja na mnara. Jiko la nje pamoja na mnara. Kisima pia tayari. Umeelewa vizuri? Fence ya kibabe, fence kubwa, eneo ni kubwa kabisa kama jinsi tunavyoliona. Tunakwenda kumalizia na kuonesha kisima, alafu weke comment yako hapo chini vipi. Sasa nyumba hii bwana, mpaka kuiezeka ni shilingi milioni 120 mpaka kuiezeka. Sawa, ukisema bwana tumalize finishing kila kitu, nyumba kama hii inafika milioni 250, mazungumzo yapo. Maana yake tukisema finishing kila kitu, wewe ni kuhamia tu. Sasa hivi nyumba kama hii, wacha nikuonyeshe mfano wa nyumba kama hii ambayo tayari pia tushaiuza kwa shilingi milioni 120. Hii hapa. Umeona hii? Na zote ramani zinafanana. Hii pia nyumba ya kwetu Swaif Souq, lakini tayari tumeshauza hii hapa. Umeona hii nyumba hii? Hapa hivi hivi ilivyo tumeuza shilingi milioni 120. Finishing kaamua yeye kufanya yeye mwenyewe. Umeelewa vizuri, atafanya finishing kwa mujibu wa uwezo wake. Anaweza akachagua tiles za bei rahisi, anaweza akachagua vitu vya bei rahisi na kadhalika. So nakwenda kufunga video hii, unaweza kuweka comment chini na maswali mengi unaweza kuuliza hapo chini nikaweza kukujibu. Nyumba ndo hii hii. Inatofautiana ukubwa tu kidogo kwa sababu kule canopy yake kubwa, hii canopy yake ndogo ni hii. Na ile itafika katika stage kama hii. Ikifika kwenye stage kama hii tunahitaji shilingi milioni 120. Lakini pia tetesi kutoka ofisini, boss ananiambia tayari watu washaka advance nyumba ile pale. Lakini kwa kumalizia tu kwa haraka haraka, ipo nyumba nyingine bado hatujapokea advance. Bado hatujapokea advance, ipo upande huu unaofuata. Sasa ukihitaji nyumba ya kununua ndugu yangu, njoo ukague hizi nyumba.
Njoo kagua hizi nyumba na tutakuonesha nyumba ambazo tumezijenga zimemalizika kila kitu. Umenifahamu, nyumba zimemalizika kila kitu. Nitakuja kukuonesha nyumba hizo pia zipo ambazo zimemaliza kila kitu, ambazo tayari tushaziuza kabisa. Hii nyumba ambayo naenda kukuonesha hii hapa nyingine pia ni nyumba ya kwetu Swaif Souq, na pia tunaiuza. Ndio kwanza ipo kwenye foundation, mafundi wapo na ipo kwenye foundation. Utakuja kunambia wewe mwenyewe kama unahitaji nyumba, utakuja kunambia. Umenifahamu vizuri? Ipo kwenye foundation hii nyumba, mafundi wapo wanaendelea na kazi. Kamera tumeweka chini bwana, kwa sababu hutakiwi kumrekodi mtu bila ruhusa yake. Umenifahamu vizuri? Sasa hapa nakaa upande ambao mafundi siwezi kuwaona na kuonesha hii nyumba. Ndo kwanza ipo katika foundation na tayari ina fence na fence inamaliziwa. Kwa ukihitaji nyumba njoo Swaif Souq, tunaweza kukuuzia nyumba kwa mujibu ya ndoto yako, kwa mujibu wa ramani unayoitaka na sehemu unayotaka. Hii ni sehemu nzuri kabisa, hapa ni shamba la Mwinyi Jumbe kabisa. So nitafute kupitia namba 0714249514. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndo kipaumbele chetu.